Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri mtakuwa mmeitikia wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Na kama mkuitikia, mnajua kawaida na komba zote thawabu zote zinarudi kwangu. Yaani Uislamu mzuri, unapewa usipokea, basi anapewa yule mtu aliyotoa na anazidishiwa. Ombi ambalo tumeendelea kuliomba katika madarisi yaliyopita, kamera yetu ya kurekodia imeungua, tunarekodi. Alhamdulillah, tunashukuru watu wetu Al Burhan TV, ndio tunawaomba, wanakuja wanaturekodi, alafu baada ya hapo tunarusha. Kwa hiyo tunaomba msaada tupate kamera au tupate simu ambayo inaweza ikarekodi. Leo tunaleta somo la nguzo za maneno au sharti za maneno. Sharti za maneno. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi watu nyinyi, enyi mloamini, mcheni Mwenyezi Mungu na mseme kweli. Kusema maneno. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khaira au liyasmut. Mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, akisema aseme maneno ya kheri, au kama hana maneno ya kheri anyamaze. Sasa kusema kuna sharti, maneno yana sharti. Kwa tunaleta shurutul kalami, sharti za maneno. Kusema Waislamu ni ibada. Kusema ni ibada, ndiyo maana unakuta kuna aya waqulu linasi husna, semeni kuambia watu maneno ya kweli. Ehe, kusema waqulu qawlan baligha, semeni maneno ambayo yanafikisha lengo, msikilizaji hawezi kuelewa. Kusema ni ibada. Ukikosea hiyo ibada unapata madhambi. Sharti la kwanza au nguzo ya kwanza, an yatakhayyara lafdha alladhi yatakallamu bihi, an yatakhayyara lafdha alladhi yatakallamu bihi, achague neno ambalo anataka kulisema. Achague neno ambalo anataka kulisema. Mtu ambaye anasema na anapata thawabu ni yule ambaye maneno yake anayasema kwa kuyachagua. Hasemi tu kwa sababu linakuja kinywani anasema, kwa sababu kafikiria anasema. La, lazima uwe na maneno yaliyopita kwenye mchujo, yamechujwa. Na ndiyo maana wako baadhi ya salafu walikuwa wanaweza kuyahesabu maneno yao, walikuwa wanaweza kuyahesabu maneno yao kwa mwaka mzima. Kazungumza maneno mangapi? Ukiondoa dhikri, maneno haya kuzungumza walikuwa wanaweza kuyahesabu kwa sababu walikuwa wanachuja maneno. An yatakhayyara lafdha alladhi yatakallam bi, achuje, achague neno ambalo anataka kulisema. Hiyo ni sharti ya kwanza au ni nguzo ya kwanza. Ya pili, an yakuna alkalamu lidai, an yakuna alkalamu lidai, liwe lile neno linamuhusu unayemwambia. An yakuna alkalamu lidai, liwe lile neno linamuhusu unayemwambia. Sasa sisi maneno ambayo yanamuhusu Ustadhi Isa unakuja kuniambia mimi, umeanguka, umekosa sharti za maneno, umekosea. Ndiyo maana Waswahili wakasema mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe mwenyewe. Sema yale ambayo wewe unayemwambia ndiye anamlenga, na maneno yenyewe yawe fi jalbi nafi au dafi dharri au dafi dhurri, yawe katika kuleta manufaa au kuondoa madhara. Haya maneno unayomwambia, fi jalbi nafi Au dafi'i dhurri. Maneno yenyewe unayemwambia huyo muhusika yawe ambao ukimwambia yatamletea faida, au ukimwambia kuna jambo baya kwake litaondoka. Sasa sisi tunaambia maneno ambayo yanaleta ubaya. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Hiyo ni sharti ya tatu ya maneno. Sharti ya tatu, anyatia fi mahalihi, anyatia fi mahalihi, ayalete hayo maneno sehemu yanayostahiki maneno hayo. Anyatia fi mahalihi, ayalete hayo maneno mahala yanapostahiki kuletwa hayo maneno. Sio maneno ya Simba na Yanga unakuja kuyazungumza katika mabirika ya kutawadhia msikitini. Nini wewe? Hata kama ni maneno yangu mimi unataka kuniambia, nikawa mimi ndio mustahiki, angalia hiyo position unaotaka kuniambia maneno inastahili kuniambilia hapo? Unakuta kama wake zetu, mimi nimekuja ndio nataka kula, ndio anaanzisha maneno. Ah, niache mama nile kwanza nishibe. Au unakuta mzazi mtoto amekosea, lakini wakati mtoto anataka kwenda kulala usingizi ndio wakati wa kumwambia maneno. Unajua wewe, nimesikia basi, hapana, mwache mtoto alale usingizi amke. Tuna tabia mbaya sisi. Ni kweli maneno wewe mwanamume unataka kumwambia mkeo, lakini kumwamsha usingizini, Mama Khalfan, Mama Khalfan, hebu amka bana. Ah, ndio Uislamu uko hivyo. Hapo sio mahala pake hapo. Hayo sio mahala pake, sio zama wala sio mahala. Yuko mtu mmoja alikuwa anatoa wadhi kwenye msikiti mmoja, watu wakampenda sana kwa ukweli wake na mawaidha yake, lakini viongozi wa msikiti wakamkasirikia, wakaamua kumpa barua ya kumsimamisha kutoa mawaidha siku ya Ijumaa kabla ya swala ya Ijumaa. Akaifungua barua kusoma, hata Ijumaa hakuswali. Huyu alompa barua amekosea. Hata kama walitaka kumsimamisha asizungumze tena msikitini, wangemwacha akaswali, akamaliza kuswali, hata kama wampi mawaidha. Alikuwa anadarsisha darasa baada ni kama dakika 20, wangemwacha, wakamzuia baada ya sala, wakampa barua. Kwa hiyo tuwe na utaratibu. Na hii tunapozungumza maneno ni pamoja na barua, ni pamoja na message. Unamtumia mtu hiyo message, hiyo message inamhusu huyo mtu, lakini maneno ulioandika umeyachagua yanafaa kuambiwa huyo mtu, lakini huo wakati unaomtumia message huyo mtu ni wakati unaofaa. Unamtumia message mme wako au mke wako anaenda kazini, nenda tu, lakini najua huko utaenda kukutana na hawara yako. Mtu ataka afanyeje kazi wewe? Chagua mahala pana pa kusema. Hiyo ni sharti ya tatu. Sharti ya nne, an yaktasira minhu ala qadri hajati, an yaktasira minhu ala qadri hajati, apunguze maneno yawe machache kiasi cha kukidhi haja inayotakiwa. An yaktasira minhu ala qadri hajatihi, ayapunguze maneno yawe machache kwa kiasi kinachofaa. Mtu naona anazungumza habari mpaka anarudia yale maneno, mpaka yeye mwenyewe anasema umeona ninayarudia rudia. Sheikh, kwa nini unayarudia rudia? Ndio unaweza kurudia ili tufahamu, tukariri. Hata Mtume swalla salam alikuwa wakati mwingine akitaka watu wafahamu mambo anarudia mara tatu. Lakini sasa sisi kuna mtu ana kaida anarudia rudia maneno tu, tumeshaelewa, tumeshakariri, anarudia rudia. Hapana, fanya iktisar, maneno yako yawe ni machache. Zungumza na mtu kwa unaona hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ndani ya sala tunatumia muda mchache tu kuzungumza na Mwenyezi Mungu, tumwambie maneno yale, tunamwambia Mwenyezi Mungu maneno kwa ikhtisari, kwa kiasi cha haja tu. Unasimama kwenye sala, unaswalisha jamaa, raka ya kwanza unasimama dakika 10 nzima. Ah, Sheikh, raka 4 dakika 40. Watu watakimbia Sheikh. Hiyo salatu tasbihi, salatu tasbihi hiyo. Kwa hiyo maneno Unazungumza na mwanao, unazungumza na jirani yako, unazungumza na rafiki yako, unazungumza na bosi wako, unazungumza na mfanyakazi wako, yapunguze yawe ni machache. Na ndiyo maana Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi anasema miongoni mwa kujua kwamba huyu mtu akili yake ni timamu ni kuangalia maneno yake, huwa yanakuwa ni machache. Anasema man kathura kalamuhu qala aqlu, mtu ambaye anakuwa na maneno mengi hujue akili yake ni finyu. Maneno mengi yanaweza akazungumzwa kwenye hali tatu. Hali ya kwanza, unafundisha darsa, unaweza ukazungumza maneno mengi kama unafafanua, lakini inda suluh, na wakati wa kusuluhisha unaweza ukazungumza maneno mengi kama unaona suluhu bado inaleta utata. Wakati unadarsisha unaweza kuleta maneno mengi ili ufafanuzi utimie kama unahitajika, na wakati wa kufanya suluhu unaweza ukaleta maneno mengi. Lakini pia wakati mwingine wa kuleta maneno mengi ni wakati ambao unataka kutambulisha kitu fulani watu wakielewe, lakini hawezi kukielewa mpaka ukieleze kwa ufafanuzi. Unaweza kuleta kwa maneno mengi. Ya mwisho, sharti ya mwisho, asidqu, ni maneno yako yawe ya kweli. Asidqu, maneno yako yawe ya kweli. Sasa angalia hizi sharti tano. Ujipime, ujipime mtazamaji wetu, ujipime. Unazo? Huwa unachagua maneno kabla hujasema? Huwa unamwambia ndio mwenye. Ukikosa haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema falyasmut, nyamaza. Kabla hujafikiri la kusema usiseme, nyamaza. Kama sio mahala pake, nyamaza. Kama huwezi kufanya iktisadi, nyamaza. Tunaishiliza hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi.